Kweli utu uzima ni busara, hekima, lakini kweli kumbe utu uzima watu wanajua mambo zaidi ya vijana. Tunaona kabisa wazee wetu wamekuwa namba moja, sio kwa upendeleo, wamefanya vizuri. Kwa sababu nilipokwenda pale kula chakula, kwanza hata sikuangalia wakati nachukua chakula, maana nilijua nitaona huruma nikiangalia mtu usoni. Kwa hiyo wamama mmefanya vizuri, lakini mshindi wa pili, wa tatu na wa nne, nyinyi wote ni washindi. Yaani wote ni washindi. Msione kwamba mimi nimekuwa namba 4. Kwenye ushindani lazima apatikane namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4. Kwa hiyo wote ni washindi, mmethubutu. Wakati mwingine likitokea shindano, muwe mstari wa mbele ili mshinde, muwe namba 1, au sivyo? Na litatokea shindano labda sio huku Kigamboni tu, litakuja labda wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa, mtajikuta mnasafiri mpaka nje ya Dar es Salaam kwenda kushindana. Kwa hiyo huu ni mwanzo mzuri, nampongeza sana mwenyekiti wetu kwa kazi aliyoifanya, lakini ni kusapoti juhudi za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kutumia nishati safi, nishati mbadala itakayowaepusha kwenye magonjwa, vifo na pia kuleta fursa kwa kutumia nishati safi. Kuna nishati jua, kuna nishati maji, kuna nishati inayotumia mabaki ya vyakula na kila kitu. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, juhudi hizi ziendelee, tutoe elimu kwa wengine ili tuweze kufanya vizuri zaidi.
Mimi nashukuru. Nashukuru kwa sababu ni jambo ambalo sikutegemea kama itakuwa hivyo. Sikutegemea kama jina langu litakutajwa namba 1. Niliona kama siku yani sijui nisemeje, naishiwa maneno ya kusema. Nashukuru kwa hapa nilipofika, na choamini ni kwamba kila jambo linawezekana, kwa sababu sikutegemea kama nitawashinda wale wenzangu. Niliona kama wenzangu ndo wataalamu zaidi, wenzangu ndo wapishi zaidi, wanajua zaidi, lakini Mwenyezi Mungu kanijalia kheri na mimi pia mkono wangu ukawa una maono ya kuona kwamba nifanye nini na nini ili mambo yaende. Nashukuru.
Yaani nimepata kitu fulani. Unajua unapokaa na wenzio unajifunza zaidi. Kama ulikuwa unajua, kuna mwenzio anajua zaidi. Kama mfano kama umeangalia upishi wa mshindi wa kwanza na mimi nimekuwa mshindi wa pili, kanizidi, na maana naangalia mwenzangu kafanya nini, naongeza ujuzi zaidi. Ni hilo hilo nimefurahi sana. Katika maisha unatakiwa usikate tamaa. Usikate tamaa katika maisha. Kuna hili tulipokuwa leo tutakuwa zaidi, na imani tutakuwa juu zaidi.
Taifa Gas kwa kweli na furaha kubwa kuwepo hapa leo kwenye viwanja Mashava vya Kigamboni. Tuko hapa kwenye zoezi hili la unaita pilau la Mama Samia, ambao kama sasa hivi nimesimama na washindi wanne ambao watakuja kupika hilo pilau na mwisho wa siku tutaondoka na mshindi. Washindi wote hawa wataweza kuondoka na mitungi ya gesi ya Taifa Gesi. Lakini vile vile tuko hapa kwa kushirikiana na NMB kwenye zoezi la kuweza kuwakopesha hawa mamalishe wote majiko ambao watapewa kwa riba nafuu, ambao majiko haya wataweza kutumia kwenye kazi zao za siku zote. Tunafahamu kabisa umuhimu sasa hivi wa nishati safi. Wakina mama hawa wengi wanafanya hizi shughuli kwa miaka mingi, na tunajua maradhi ya mnaohusika na kutumia kuni au mkaa. So kwa kweli ni furaha kubwa sana kama Taifa Gesi kuwepo hapa na kushirikiana na NMB kwenye zoezi lote la kuweza kuwapaisha mamalishe wa hapa Dar es Salaam, na bila shaka tutaweza kwenda mikoa mingine kuweza kwa kweli kuwatoa kwenye hili janga la matumizi ya kuni na matumizi ya nishati ambayo sio safi. So ni shukrani kwangu na kwa kweli kwa uongozi wa Umalite, Umoja wa Wanawake, Umoja wa Mamalishe Tanzania, kwa kweli wameweza kufanya kazi kubwa kama tunavyoona hapa leo, na bila shaka tutaendelea kushirikiana nao kuhakikisha kwamba tunasukuma ile gurudumu ambalo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia na yeye kwa kweli analisukuma kwa nguvu zake zote kuhakikisha kwamba wanawake hapa Tanzania, sio wanawake tu, lakini Watanzania wote wanahama kwenye kuni na mkaa ambao wanaharibu mazingira na vile vile wanaharibu afya ya wakina mama zetu na kadhalika, kuingia kwenye nishati safi. Na Taifa Gas tupo pamoja na wao.
Leo tunapika pilau la Mama Samia kwa kutumia